Naam, zaidi ya wakazi 198 katika eneo la Kwachocha mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi sasa wanataka kufidiwa mara moja baada ya ardhi yao kuchukuliwa kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Malindi. Katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya mazingira na ardhi huko Malindi, wakazi wametaka pia mahakama hiyo kusitisha mpango wa kutwaliwa kwa usimamizi wa viwanja vya ndege na kampuni ya India Adani hadi pale watakapofidiwa. Kupitia wakili wao Vincent Mogaka, wameeleza wasiwasi kwamba kutwaliwa kwa usimamizi wa viwanja vya ndege nchini na Adani huenda kukalemaza mpango wa kuwafidia.
Of acquisition, despite taking possession by judicial decree number E, this, which our application is who is the owner of KAA? And is the owner of Jomo Kenyatta International Airport the owner of Malindi International Airport? The answer is yes, is the respondent. If there is a takeover of KAA, it means Malindi management will adversely be affected. The owner, the respondent has also not demonstrated that there is any process ongoing to compensate my clients. There is no evidence in his response. So we submit that we are a very good candidate to have prayers 5, 6, 4, 5, and 6.
Some proceedings coming up in before the Land Acquisition Tribunal.
Yes, a mention to confirm compliance, which I included.
On which date is that?
11th of November, December, sorry, 11th of December.
11th of December? All right. So I'll give you a ruling date for 3rd of December.